Mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Hii ndio miezi michache ambayo imebakia ili wewe utimize ahadi ambazo kwa umejiambia. Ahadi kwa umejiambia mwaka huu lazima nifanye jambo fulani. Mwaka huu lazima nifanye hichi na hichi, lazima niwe nacho. Sasa hii ndio miezi michache ambayo imebakia. Miezi 4 au hata tuseme miezi 3 na nusu. Sasa wewe kama bado tu upo unasema au basi mwakani, wewe hata mwakani utofanya kitu. Kwa ajili hii miezi 4 hii ni mingi ya kuanzisha kitu chochote. Miezi 4 ni mingi ya kusema uanze labda kwenda gym, ubadilishe mwili wako. Miezi 4 ni mingi ya kusema uanzishe biashara, alafu naendelee vizuri. Wewe kama unasubiria kila siku kusema mimi mpaka mwakani au mwaka huu, mwaka mpya huu ndo naanza, huu mwaka wangu, hapana, hutoanza. Maana sio mwaka wa kwanza ndo unasema mwaka huu mwaka wangu. Hii mara ngapi unasema hilo jambo? Mwaka huu mwaka wangu. Mwaka 2024 ulisema hivyo, mwaka 2025 umesema hivyo, na mwakani tena utasema hivyo. Sasa wewe usisubirie mambo hayo. Na kitu kimoja ambacho inabidi uweke kichwani kwako ni kuwa kila siku kwako wewe ni mwaka mpya. Yaani kila siku ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia umeamka, kwako hiyo mwaka mpya. Sio mpaka usubirie mwaka mpya. Au tu ni mambo ambayo umetuambia ili sisi kichwani kwetu tuwaze kuwa mwaka mpya ndio umefika. Hapana. Au ni mambo mengine. Wewe mwaka mpya ni kila siku ambayo upo hai. Sasa usisubiri mwaka mpya, anza leo leo. Hilo jambo ambalo bado hujalitimiza liendelee hadi mwakani, itakuwa utashangaa ulipofikia. Wewe lianzie leo leo, utashangaa. Sasa kwa wale ambao wanasema mwaka huu mwaka wangu, acheni hizo. Acheni kabisa, muda unapita. Kwa kuwa mwaka mpya ni kila siku. Mimi saa nyingine najiulizaga, na ninakuwa na marafiki zangu labda baadhi wanasema mwaka huu ndo wenyewe, mwaka huu kitambi na kipunguza. Naangalia, sema saa nyingine mtu hutaki kuongea sana, hutaki kuonekane kwa wewe ni mtu mbaya. Yaani mtu kwa mfano mpo mwezi wa 8 au wa 9 anasema mwakani ndio nitaanza kufanya jambo fulani. Huyo mtu hayupo serious. Wewe kama upo serious leo leo unaanza. Na hii miezi 4 kama una kazi pia inakutosha kwenda kupata kazi. Ni kweli kupata kazi saa nyingine ni vigumu. Inakutosha, nenda kaombe kazi kila sehemu. Unaweza mwezi wa kwanza usipate, mwezi wa pili usipate pia, ila mwezi wa tatu wake ukapata. Na kama unaona wewe kwa upati kazi, hamna shida, anzisha kitu wewe mwenyewe. Anzisha kitu wewe mwenyewe. Tusiwe tunasubiria subiria, hamna shida. Sisi tunasoma, tunaenda kutafuta kazi, hamna. Okay. So tunaanzisha sisi wenyewe. Tena kama wewe na mimi tunavyofahamu, ukianzisha wewe mwenyewe, kama hilo jambo likifanikiwa, utajishukuru mara 10,000, sio mara 100, mara 10,000. Yaani utajishukuru kwa ajili mtu unakuwa umejiajiri, stress free. Of course, saa nyingine kuna mambo mengine yatatokea, yatakupa stress, ila kitu kimoja kizuri utakuwa wewe ndo boss wewe mwenyewe. Wewe ndo unawaambia wengine, unawaelekeza. Stress hamna. Kikawaida lazima uende kazini, ila siku unajiambia okay, mwezi huu siendi kazini, ishaeka system fulani hivi, watu wengine ndio wataendeleza, unapumzisha, unapumzika kwa ajili umeanzisha wewe mwenyewe. Sasa hii miezi 4 iliyobakia, anza leo, usisubiri mwakani. Mwakani mbali sana, anza leo leo. Na kuachia na hiyo, kaanze kesho. No, kesho mbali sana, anza leo leo.